Jina naitwa Germanus Chole, kaimu afisa biashara wa jiji la Mbeya. Hapa tuko kwenye zoezi la ukaguzi wa pikipiki za magurudumu mawili ambazo hazijapata usajili rasmi wa kufanya biashara ya kubeba abiria. Kwa hiyo tuko kwenye ukaguzi huo, kuta pikipiki haijasajiliwa kwa maana haina stika SUMATRA, tunakamata na kuleta halmashauri kwa ajili ya hatua nyingine, ili na wenyewe ikiwezekana waje wasajili ili waweze kufanya biashara wakiwa wanafanya wamefuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa na nchi.
Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla juzi tu pia alitoa agizo la masuala kama haya na akasema kwamba kuna baadhi ya watu ama wananchi wana tabia ya kujaribu viongozi. Ameingia kazini namba 5 mkuu wa mkoa.
Sisi tuko katika zoezi la kawaida tu, zoezi kazi zetu za kila siku, majukumu yetu ya kila siku, mbali na agizo la Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tuko kwenye kazi zetu za kila siku ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba watu wanatii sheria.
Na umesema kwamba pikipiki hizi zinakosa sifa ya kusajiliwa na SUMATRA ndio maana zinakamatwa. Faini yake ikoje na imegawanyikaje hasa?
Pikipiki hizi sio kwamba zinakosa sifa, ni kwamba wenyewe tu wenye vyombo wanakuwa wanapuuza agizo la kusajili pikipiki ili waweze kufanya biashara rasmi. Ndio tuweze kuzitambua kwa sababu zinabeba watu na watu waweza kupata matatizo kwenye hivi vyombo. Tukiwa tuvifahamu basi inakuwa ni matatizo kidogo. Kwa hiyo mtu akija hapa analipa faini kulingana na sheria ambazo zimewekwa na halmashauri, lakini vile vile tunatumia sheria za SUMATRA katika kuhakikisha kwamba tunatoza faini hizo.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekasimu madaraka kwa halmashauri ya jiji la Mbeya kujitungia sheria ndogo ndogo. Katika hili kiasi gani ambacho halmashauri inakipata kama vile ambavyo bunge lilitoa ama likasimisha madaraka hayo, lakini pia SUMATRA nini hasa ambacho inapata katika hili?
Sheria ndogo sasa hivi kiwango cha faini kimebadilika. Ilikuwa shilingi 50,000 kwa miaka ya nyuma, lakini sasa hivi ni shilingi 200,000. Lakini tunachokifanya baada ya kukamata tunatoza faini, lakini SUMATRA fedha hizo zote zinakwenda kwenye akaunti ya SUMATRA. Baada ya hapo tunaandika taarifa, SUMATRA arudisha kiasi ambacho tunatakiwa kupewa kama halmashauri, kwa sababu ni asilimia 50 kwa 50.
Mwanafunzi kufanya mtihani ama kutungiwa mtihani na mwalimu wake si kukomolewa, ila ni kumpima kiasi gani ameelewa. Mlitoa elimu kabla?
Tumetoa elimu muda mrefu, watu wa bodaboda tumepita kila kituo tukiwapa elimu, tumeandika barua, tumekubaliana na viongozi. Kwa mambo yote ya elimu wanafahamu kila kitu, isipokuwa ni hawa wachache ambao wamekaidi na sio wote, wengine wameshalipa.
Hii ni nguvu ya fedha ama mwendelezo?
Tunaendelea, hizo zinaendelea na halina mwisho sasa hivi. Ni muda wote tunaendelea kulifanya na hatutakatisha mpaka tuhakikishe kabisa kila mtu atii sheria.
Kipi ambacho napenda kuambia wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri wa moto hususan magurudumu mawili, nikimaanisha pikipiki maarufu bodaboda, pamoja na madereva ambao wanaendesha vyombo hivi?
Mimi na washauri watii sheria tu, kwa sababu tunafanya kazi na tumeamua kufanya kazi. Watii sheria ili kuogopa hizi adhabu ambazo hazina msingi wote. Na tunataka tuhakikishe kwamba huu mji wetu watu wafanya kazi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria ambazo zimewekwa, ili kuhakikisha kabisa kwamba biashara hii inafanyika, kwa sababu ni biashara ambayo imebeba soko kubwa. Yaani watu ambao wamejiajiri huko ni wengi. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha wajiendeshe wenyewe wanavyotaka, lazima kuwe na control ya serikali.
Katikati zoezi lilipoa, sheria zilienda likizo.
Sheria zilikuwepo, tulikuwa tunajaribu kuendelea kutoa elimu ili angalau tunapokuja kumkamata mtu asione kwamba tunamuonea.
Nini maoni yako sasa kwa wale wengine ambao hawajajisajili?
Maoni yangu kwa watu wengine ambao hawajajisajili, nategemea hapa ofisini kutajaa, watakuja kuanza kufuata taratibu kusajili vyombo hivi ili wafanye biashara kwa ushindani, lakini kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa na nchi yetu.
Kwa jina naitwa Dennis Daudi, ni afisa mfawidhi wa SUMATRA mkoa wa Mbeya. Katika kipindi hiki kuanzia huu mwezi wa 10 tulitoa matangazo mbalimbali kwenye halmashauri zetu zote za wilaya. Tumekwisha kuelekeza watoa huduma ya usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda na wale wanaotoa huduma ya usafiri wa pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji kwamba ni lazima kila mmoja aweze kufika kwenye ofisi ya afisa biashara alipie leseni yake ya usafirishaji. Leseni hizi unatakiwa kulipia shilingi 22,000 kwa wale wanaotoa huduma ya usafiri wa bodaboda na 32,000 kwa wanaotoa huduma ya usafiri wa bajaji. Lakini usipolipa kwa wakati, kipindi hiki tumeanza kufanya operesheni kali kwenye halmashauri zote, na zoezi hili kwa siku ya leo kama unavyoona tumeweza kukamata bodaboda hizi tulizonazo hapa ambazo hazijalipa leseni ya usafirishaji. Hawa watoa huduma watapambana na adhabu ambayo sisi tunasema kisheria inatakiwa atozwe faini ya kufanya biashara bila leseni kwa kila kosa isiyopungua 50,000 na isiyozidi 100,000 kwenye vyombo vidogo. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwahamasisha watoa huduma kwamba ni lazima wafike wapate leseni zao kabla ya kuingia kwenye hizi adhabu ambazo wamekuwa wakizipata. Kimsingi Mapato haya ya leseni za usafirishaji kwa vyombo vidogo, baada ya bunge na kanuni yetu kukasimisha kwamba halmashauri sasa zitasimamia zoezi hili, mapato yanayopatikana yanaenda pande zote mbili, yanabaki kwenye serikali za mitaa ambayo ni halmashauri, lakini sehemu ya nusu ya mapato haya yanaenda serikali kuu ambayo ni kwenye mfuko wetu wa hazina. Kwa hiyo kila mmoja wetu, kila mmiliki mwenye pikipiki, ukinunua tu pikipiki kabla hajaingia barabarani, hakikisha umekata leseni ya usafirishaji ambayo inatolewa na SUMATRA, ambayo inatolewa kwenye ofisi ya afisa biashara wa halmashauri husika. Wale ambao wapo jiji wahakikishe kwamba siku ya leo, kwa sababu doria zinaendelea, waje wenyewe wachukue hizo leseni. Sisi tunapita kituo hadi kituo, tukikuta kwenye kituo hauna leseni hiyo, ujue kwamba wewe tayari chombo chako kitabebwa kutoka kwenye hicho kituo kuja hapa jiji na utalazimika kulipa fine. Katika hili niwahamasishe tu watoa huduma ya usafiri mbalimbali. Watoa huduma ya usafiri kwa mfano wa daladala au mabasi, unakuta akishanunua chombo lazima afike kwanza kwenye mamlaka husika achukue vibali vyake vyote, leseni zake zote, ndipo aanze kutoa huduma ya kusafirisha. Wasafirishaji wetu wa usafiri wa pikipiki tumewaeleza kwamba leseni ya usafirishaji ni mali ya mmiliki. Amwambie mmiliki wake kwenye yale malengo, yale makusanyo anayokusanya kwa kila siku, akate shilingi 22,000 akakate ile leseni ili awe na leseni, asipate usumbufu wa kubeba abiria kwenye vile vituo. Kwa mfano sasa hivi tumekuwa tukipita kwenye vituo vingi, wengine wanampigiana simu, wanachukua pikipiki anaenda kupaki nyumbani kwa siku nzima, atafanya kazi, kitu ambacho angefanya kazi angeingiza kipato. Kwa hiyo wale ambao wapo kihalali leo wataendelea kupata mapato ya kihalali, kwa sababu wale ambao hawajawa nazo hawapo kwenye biashara hii. Na kimsingi sisi tunahitaji huu usajili uweze kufanyika kwa sababu utasaidia watoa huduma, mtu kabla hajafika kwenye kituo awe na leseni, atambulike na chama, ili hata kama amepata tatizo ni rahisi kumtambua, na ni rahisi abiria kupata shida, ni rahisi kutambua ni nani aliyembeba kutoka kwenye kile kituo husika. Tumehamasisha pia ndani ya wiki yetu hii ya Nenda kwa Usalama kwamba madereva wetu ni lazima waingie darasani wajifunze waweze kupata leseni kwa bei punguzo ambayo imekuwa ikitangazwa. Tumehamasisha madereva wetu lazima kila mpanda pikipiki avae kofia ngumu, sio abiria, sio dereva tu, pamoja na abiria wake. Abiria wetu, abiria kama yeye anaona kwamba kofia ya alionayo dereva pale kwenye kituo labda yeye haoni kama atafurahiwa kuivaa, tumewasisitiza yule ambaye anajua mimi natumia usafiri wa pikipiki ni heri akawa na kofia yake, au akawa na kofia ambayo anatanguliza kuvaa kichwani kabla hajavaa ile element. Maana wengine wanasema hii kofia moja tutakuwa tumevaa wengi wengi, tumepokezana. Kama tumepokezana, yawezekana mwingine alikuwa ana mafuta mbalimbali kichwani ambaye yeye akivaa atajipaka yale mafuta, aweze kuwa na kitu chochote cha kuweza kukinga kabla. Akisha kinga atavaa ile kofia. Ameona ile haliwezekani, ajitahidi awe na kofia yake yeye mwenyewe. Naenda kupanda pikipiki, najua usafiri njia nitakazoenda ninatumia pikipiki, uwe na kofia yako, uwe na elementi yako ngumu. Lakini tunahamasisha wengine sasa wamekuwa wakisema tu ili mradi ionekane amevaa kofia. Sio ili mradi, tunahitaji watoa huduma na ambao tunapanda pikipiki hizi tuwe na kofia ngumu. Tukisema kofia ngumu ni ile kofia ambayo hata ikidondoka chini haiwezi kapasuka vipande. Hiyo ni kofia ambayo wewe itakulinda kiasi kwamba hata na wewe ukipata tatizo dogo ukadondoka, utajikuta kwamba imekukinga, kichwa chako hakiwezi kupata majeraha, hauwezi kupata madhara. Na tumekuwa tukihamasisha jambo lingine kimsingi ambalo tunawaambia watu wa huduma waweze kulizingatia. Wahakikishe waendesha pikipiki wanaendesha abiria wetu kwa mwendo kasi uliowekwa, spidi ya mwisho ni 50. Wengine wamekuwa wakiwaendesha abiria spidi 100 ambao wanasababishia madhara. Kimsingi tunahitaji tuone abiria wetu wakilindwa na watoa huduma, waweze kuwatoa kituo A salama na wafikishe kituo B salama. Sio mtu unambeba alafu unaenda kumsababishia madhara. Na hata wale ambao wanajifunza, unakuta mtu kajifunza leo pikipiki jioni, kesho asubuhi yupo kwenye kituo. Tumewaelekeza viongozi wa vituo, wale viongozi wa zone na viongozi wa vituo mbalimbali, wasimpokee mtu ambaye sio dereva mahiri kuweza kufanya biashara ya kusafirisha abiria. Maisha ya abiria lazima tuyalinde.